Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yeah, inakuwaje? Mimi naitwa Jackson Jambele, Busy Man, inakuwa imekaa safi kabisa. Hii hapa inaitwa Mino TV, sehemu moja tu ambapo tunakupa yale mastori ambayo yana trend up kupitia mitandao ya kijamii iwe kibongo, lakini pia tunavuka boda na kupeleka kule unya mwezini kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. E bana, story kubwa ambayo ina trend up kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Video Vixen ambaye alitokea kupitia joint hapo ambayo aliweza kufanya vizuri kabisa kupitia maeneo mbalimbali. Nazungumzia Utu na Utulivu, moja kati ya ngoma ambayo inapatikana kupitia album ya kwake Alikiba ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Only King, ambayo iliweza kutoka mwaka 2021. Moja kati ya joint ambayo imeweza kufanya mabalaa makubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, tukizungumzia numbers, lakini pia tukizungumzia mapokezi kitaa, yo man, imeweza kufanya makubwa sana. Sasa Video Vixen ambaye aliweza kutokea kupitia joint hii hapa anakwenda kwa jina moja tu la Nana Dolls, moja kati ya mtu ambaye ameweza kutrend up kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuposti picha akiwa mjamzito na kuwasanua watu kwamba tayari amefanikiwa kujifungua mtoto. Yo man, sasa doubt nyingi zimekuwa kupitia mitandao ya kijamii. Enga kidoubt, inawezekana vipi bwana celebrity mkubwa kama huyu hapa anapata ujauzito? Moment ya ujauzito hatukuweza kuiona mpaka mwisho wa siku final anakuja kutusanua kwamba amefanikiwa kupata mtoto. Inawezekana vipi maisha yake anaendesha kati tayari ameshakuwa celebrity, kafanya ngoma ambayo imeenda duniani kote, lakini pia ngoma ambayo ameweza kumtambulisha vyema kabisa, wakati tunafahamu kwamba mavideo vixen wakipata nafasi ya kufanya kazi na wasanii wakubwa bwana, ana change kwa asilimia kubwa sana, lakini pia nao anaingia kupitia upande wa kiki, yani anapita ile mikato ya wasanii ili mradi tu kuweza kujulikana kupitia numbers ya watu ambao wanapatikana kupitia mipaka ya Tanzania. Lakini kwa upande wa Nana Dolls kupitia mtandao wake wa Instagram ameweza kuposti picha akiwa mjamzito, then akasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: namwombea kila mwanamke anayetamani kuwa mama, Mwenyezi Mungu abariki matumbo yenu na nyie mpate watoto inshallah. Jamani, ni raha, raha yake ielezeki kabisa. Mungu awajalie kupata watoto. Yo ni moja kati ya caption ya kibabe kabisa ambayo ameweza kuidropping kupitia mtandao wake ya Instagram, lakini pia akiombea baadhi ya watu ambao pia wanatamani kupata mtoto nao pia waweze kupata, kwa sababu yeye kwa upande wake anahisi kwamba ni raha kuwa na mtoto, sio? Unanielewa? Yo man, design kama Nana Dolls ameweza kusanua watu kupitia mtandao wake wa Instagram. Sasa kumekuwa na pande mbili, kuna watu ambao wanaamini kwamba Nana Dolls ni mtu ambaye japokuwa amekuwa maarufu lakini hakuweza kulewa umaarufu, lakini pia kuna watu wanakuambia kwamba inawezekana bwana ile ngoma ya Utu haikuweza kumtambulisha vyema sana. That's why mambo yake ambayo yanafanyika watu inakuwa ngumu sana kusanuka kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea tofauti na mavideo vixen ambao wanafanya kazi na wasanii tofauti, watu kama kina Harmonize. This time tunamfahamu Sofia, moja kati ya video vixen ambaye ameweza kutamba kabisa kupitia record joint ya Ameloa. Lakini pia kuna watu mbalimbali ambao wameweza kufanya vizuri kabisa. Tunafahamu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina moko tu la Diamondplatinumz atapita. Video Vixen ameweza kufanya mabalaa kwa muda mchache ambao ameweza kutokea kupitia kideo cha msanii Diamondplatinumz. Iko hivyo ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Nana Dolls kama ametrend up kupitia mitandao ya kijamii au kupitia Mino TV, tunakusogezea leo ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele, Bizman, na kuweka safi kabisa msanaji hapa ambapo nakusanua kuhusiana na yale mastori ambayo yana trend up kupitia mitandao ya kijamii. Usiache kutufuatilia ama kusubscribe kupitia mitandao ya kijamii. YouTube channel ni Mino TV. Yo man, we signing out.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.